Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari za Jumapili ni nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shwari kabisa.
Mambo ni shwari, mambo ni
Naona watu mmekusanyika kwa ajili ya kuja kuwaona mabingwa watarajiwa, mabingwa ambao wanawafundisha watu soka, kwa sababu ukiangalia da Young Africans Sports Club ndo timu pekee inayofundisha soka. Ushaelewa? Ndo timu pekee ambayo inafundisha soka. Ilicheza na Kaizer Chiefs. Baada ya mpira kuisha, Kaizer Chiefs akafungua pale pale anataka kusajili. Juzi juzi kapigwa mtu. Alivyopigwa mtu ameanza kutangaza wanatafuta striker. Kwa hiyo sisi tunatoa burudani na somo ya kuangalia kusema kwamba wewe timu yako bado haijaitwa. Ukitaka kupima kiwango cha timu yako, kutana na Yanga kwanza ndio ujipime useme kwamba je, timu yako inafaa kukutana na timu zingine au inakuwaje? Lakini usipokutana na Yanga alafu unajiona bora, wewe bado kabisa inabidi ujitafakari na uangalie kwamba uangalie wapi unakoenda. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika tunasema kwamba waendelee kuja na imani kwamba asilimia kubwa watu waliokuja leo hawajaje kwa ajili ya kuangalia mshindi wa tano. Sasa wewe mshindi wa tatu na wanne wanagombea nini? Kwa sababu haya mashindano na mshindi ambao atakuwa ndo Yanga African Sports Club, tukimtandika Azam hapa pamoja na Feitoto wao.
Msimu mliopita kwenye dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga mliweza ikaenda kwa mtani wenu. Safari hii mna nia dhati ya kuchukua ngao ya jamii?
Ndio kitu ambacho kilituuma sana, kwa sababu ukiangalia kwamba yule alichukua ngao ya jamii katika mechi zote alizocheza hakupata goli hata moja katika dakika 90. Yaani mechi ya kwanza sare akamtoa nani kwa penati. Mechi, tena japokuwa kwamba na muda Singida mwenyewe alipata ushindi wakamkatalia. Mechi ya kwetu sisi tumekutana sare wakatutoa kwa penati. Kwa hiyo sisi tulihuzunika sana tukaendelea kuumia. Kwani tuendelee kuumia, kuendelea kuumiza wananchi wanachama wa Yanga Afrika ambao wanasupport timu yao? Tukasema kwamba ngoja tujipange, tujiandae msimu ujao. Tunaomba Mungu washike nafasi ya tatu, alafu tuje tukutane nao tuwafundishe kwamba sisi ndo tunajua soka, sisi ndo tunajua burudani, upande wa burudani wote upo Yanga Africa Sports Club. Na kweli Mwenyezi Mungu akasikia kilio chetu, kamweka mshindi wa tatu mzuka. Kwa hiyo tunasema kwamba sasa hivi yule tatu tukasema kwamba sasa wewe unataka tufundishe kwamba una striker una striker, akasema ni naye. Una beki una beki, akasema ni naye. Tukasema sasa haina shida, tuende uwanjani. Tumeingia uwanjani kuna dakika papatu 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 goli likakataliwa. Papatu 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 goli likakubaliwa. Goli likakataliwa. Magoli matatu yamekataliwa na lingine Prince Dube alienda kushangilia bado alijaingia, alikuwa na uhakika. Baada ya kumpira kuisha dakika 90 wakasema da, sasa hapa tunafanyia, tulisema tuna striker, tumejitamba kumbe hatuna striker. Wametoa sasa takwimu kusema kwamba wanahitaji striker. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wana Simba wengi na leo walikuwa wananiambia bwana, kuna ulisema anakuja nani? Anakuja nani striker?
Mabululu.
Yaani ukiangalia
Tamka kwanza hilo jina. Tamka hilo jina.
Ana
Naweza nikajing'ata ulimi kwa sababu majina mengi. Hilo jina manini?
Mabululu.
Hebu leo uko tayari, beki yako yuko tayari kupambana na Fetus?
Sio beki tu. Sema kiungo yako yuko tayari kupambana na wachezaji.
Kuna Yaya Zaidi huko Azamu wa moto kweli kweli.
Nani? Nani?
Yaya Zaidi.
Sisi tunaye Aucho.
Wana Bangala.
Sasa yani wanakuaga wa moto lakini sio wanapokutana na Yanga. Unajua na wenyewe wamefanya usajili, si unajua?
Nafahamu.
Lakini ili kuonyesha kwamba wamefanya usajili wa maana na kuona kwamba wamefanya usajili ambao kwamba unakizi kuja kushindana katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, wanataka kujipima na Yanga Afrika. Kujipima na Coast ya haitoshi. Yanga Afrika ndio kipimo tosha, kwa sababu wengi waliongea, wengi walifanyaje, wakasema kwamba sijui NBC, CRB ile pale wanaenda kuchukua watu kule wapi, lakini tukaenda Zanzibar pale pale kwa kina Feitoto, wakasema si Feitoto kwao, tukasema si kwenyewe baka kwao. Kwa hiyo tukaanza kutambiana, tukachukua kikombe kasusa medali. Sasa na leo wamwangalie maaskari wakae standby kwa ajili ya kumzuia asije akakimbia medali za leo.
Kwa hiyo mnataka achukue medali yake?
Leo kwa sababu TFF wametoka nayo kule, wanazunguka nayo, walikuwa wanasubiri siku gani watamkabidhi medali yake. Sasa leo wanamkabidhi medali yake.
Ile FA wanayo?
Wanayo. Wanayo, wamekaa nayo, wanasema tutampa tu kwa vyovyote vile.
Shika huko anaitwa Banko, katoka huko Amerika.
Na
Banko.
Bango?
Banko.
Hilo sasa kama itakuwa bango la Simba kumfunga tano.
Jitu kweli kweli, jitu la maana.
Wana Simba waliongea wakasema kuna mtu anaitwa wa. Sijui unanielewa?
Naelewa.
Amezidi goli. Yaani yeye unaambiwa kama mipira ya juu anainama.
Kwani wakaona movement zake pale mbele?
Sasa nisikilize basi. Yaani walisema ni mrefu kuzidi goli, lakini mpira juu ya kona anainama. Mchezaji kati ya huyo anayesema wa, alafu na Koblan, nimeona Koblan ni mrefu kuliko hata yeye. Sasa jamani, hawa waandishi hawa si waandishi, huyu msemaji huyu potosha sasa hivi tena kuja na Slogan mpya. Ametoka juzi nani ni try again nadhani kama sikosei. Anasema kwamba kile kikosi ni cha B7 na wanapenda kuwaongopea watu. Hivi kweli B7 ukisema uanze kuzipanga hapa na kwenda Dodoma zinafika wapi? Ndio unazipanga kwenye ile reli ya mwendo kasi ile pale ya treni mpya unazipanga zitaenda Dodoma na zitarudi. Alafu unatuletea watoto kama wale. Unatuletea visajili kama vile unasema B7. Ujue sometimes unapokuwa naongea kitu, na ndio maana sisi tunasema kwamba sisi ni kipimo cha kuwaona watu, je, wanatosha kucheza katika ligi kuu? Tumeona kwamba bado hawatoshi, na ndio maana wanatafuta striker. Kwa kitu kimoja tu, wawaambie wanachama wao vizuri, kwa sababu sisi Yanga huwa tunasajili, lakini hatukuna hata siku moja tumekuja tumetoka si kikosi cha msimu huu sijui ni cha bingapi. Hapana, sisi hatuna mbwembwe, hatuna nini wala hatuna kokoro. Kinachobaki ni upande wao, wanaanza kujitafakari. Bosi kaongea mo kasema hivi, yani kuizamini Simba bolu kazamini kilimo utavuna hata matikiti.
Kasema saa ngapi labda?
Mzee Mashuka, mzee Mashuka.
Kasema lini?
Ujue sometime na nyinyi huwa mnashindwa kufuatilia vitu vingine vya muhimu, mnakuwa mnamfuatilia tu si Ahmed Ally, mfuatilieni bosi wao ameongea nini, ingia kwenye akaunti yake.
Kwa tatizo la Simba Mashuka ni striker.
Eh?
Tatizo la Simba ni striker.
Kwani si mmeongea wenyewe? Kwani mimi ndo nimeongea?
Wewe si umeona tatizo ni striker?
Hatuna mchezaji wa miaka 50 pale kaka. Sisi tuna vijana, hatuna mchezaji wa miaka 50.
Tatizo la Simba umeliona?
Kwanza nisikilize nikwambie dadangu, naomba niongee kwanza kitu kimoja.
Hatuna mchezaji wa miaka 50 pale.
Ujue
Sema cha mwisho Mwarabu mweusi anataka kusema jambo.
Mwarabu mweusi huyo ndo nataka nimuongelee. Mtemu unapotaka kuweka ahadi uwe na hela. Si unanielewa? Unapoweka ahadi uwe na hela.
Kwani lazima hadi we.
Naomba niulize swali. Kwa mfano nikikwambia kwamba bwana wewe dada nitakuua. Sina maana namaanisha nitakuua. Mwijaku aliweka mke. Si watu walienda kumuolea mke. Sasa Mwarabu mweusi ile mechi akasema kwamba mimi nikimfunga na nipa 500,000. Matokeo yake ilipofika mechi alikimbia. Katoka nduki.
Hajakupa.
Hajanipa.
Wadhamini wa kuwepo?
Walikuwepo wengi sana. Hebu basi ilete basi hapa mbele ya umma watu, leta hata 50,000.
Hata 50,000.
Sio 50,000, leta toa kwanza hata 10,000 kidi. Unaweza unasema kishika uchumba.
Basi tuambie leo, tumalizane na wewe mzee wa mashuka wa Yanga, tuambie kwamba leo Azam FC mnamaliza ngapi?
Leo Azam bwana, mechi ni ngumu kama inavyoeleweka kwamba siku zote tunapokutana Azam inakuwaga ni mtiti. Ila isipokuwa kwamba kidogo ubora wa timu ndio utakaye kuja kuamua. Kocha atakayepanga karata zake vizuri ndio atakayeamua mchezo. Ila isipokuwa kwamba mimi naipa Yanga African Sports Club 90% nazitoa 10 tu za kumwachia Azam. Ila 90% Yanga anashinda.
Hauna ahadi ya kumwekea mtu?
Labda ajitokeze mtu kwa sababu mimi nasubiri wao waanze.
Hauna hata kiwanja cha mgogoro unipe. Hauna hata kiwanja cha mgogoro unipe.
Kiwanja?
Cha mgogoro.
Sio kiwanja cha mgogoro. Mimi na nyumba ya babu yangu alioniachia ulisi ipo Sumbawanga. Kama ndaenda.
Ah, hizo za uchawi, watu wa Sumbawanga hao. Unapewa nyumba asubuhi na yayuka.
Huyo ni shabiki wa Young Africans, mzee wa mashuka, nimezungumza naye hapa kuhusiana na